Mimi naitamani kupata muono wako kwenye upande wa wasanii kwamba wana nafasi gani kwenye kukamilisha muamala wa uzalendo.
Tunashukuru sana. Yeah.
Msanii mmoja aliwahi kuimba Joh Makini kwamba kama katiba ingekuwa ni wimbo labda wengi wangeujua. Kwa maana sababu kizazi hiki labda hakina muda na mambo mengi ya maslahi mapana ya kinchi, labda wasanii wangeweza kusaidia. Kwa sababu unakuta msanii labda mtu mtana anaimba wimbo wa msanii ila hajui vitu muhimu sana vya nchi yake.
Vya nchi, naam.
Yeah.
Labda wasanii wana nafasi gani au mna nafasi gani kwenye labda kusaidia uzalendo kuingia zaidi kwa kizazi hiki ambacho kinapuuza labda?
Kwanza wasanii wamevurugwa.
Hakukaliki huko.
Yaani mnaiongea kawaida lakini watu wamevurugwa huko nje.
Ah, hatari.
Yaani mtu yuko studio lakini anawaza hit.
Yeah.
Mtu yuko studio anarekodi anawaza trending.
Okay.
Yuko huko anafikiria kuja kupata viewers milioni 1 apate trending.
Viewers.
Anafikiria kuja kupata endorsement. Leo hii uje kumwambia aongelee nchi.
Uzalendo.
Uzalendo.
Uzalendo. Uzalendo anaongelea mtu tayari ambaye amejitafuta akajipata. Kwa hiyo na ni mpito kutatulia.
Okay.
Ni mpito kutatulia, wacha watu wajitafute, watapatikana watu ambao wataweza kuimba vitu, kwa sababu tayari tumeshafika wakati trending sio issue tena.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Zamani ili uweze kutengeneza hit lazima utengeneze nyimbo ambayo itakuwa na scandal. Mnakumbuka?
Yeah, kabisa.
Yeah, ni kweli.
Yaani kama hauna kiki nyimbo yako.
Lazima utafute kiki kwanza.
Kwa hiyo tumeshaondoka kwende kwenye kiki. Kwa hiyo tupo kwenye hatua ya kwamba sasa kazi yako ndio itaongea
Zaidi.
Kuliko wewe na matukio yako.
Yeah.
kuliko wewe na matukio. Matukio yako utabakia nayo. Sisi tutakupenda wewe. Kuna watu wanapenda kazi yako. Unajua kuna watu hawampendi Mpoto kwa sababu nywele yake tu.
Yeah.
Alivyokaa na kitambi mnene, yani anavaa, lakini wanapenda sanaa yake.
Sanaa yake ile.
Yeah.
Kwa hiyo tumefika kwenye hatua kwamba aidha nikupende kwa muonekano wako au nipende kwa maudhui na content uliyokuwa nayo.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo watu sasa hivi wa Tanzania wameshajua, hasa binadamu wameshajua kazi nzuri. Piga kelele, zuga unavyoweza kuzuga, mwisho wa siku unataka kusema nini? Kwa hiyo tunakwenda, na mkiwa mnafanya vipindi vya namna hii mara kwa mara, watu watabadilika, watarudi sasa, wataanza kuimba vitu ambavyo
Okay. Yeah.
Ya msingi.
vyenye maana, kina Bob Marley, kina Lucky Dube, kina wana filosofi wengi, wana muziki wakubwa, hawakuimba matusi, hawakuwa na kashfa, hawakuwa na skendo, na nyimbo zao mpaka leo zinaishi.
Zinaishi, ni kweli.
Zinakumbukwa.
Kwa mfano leo mmezungumzia wimbo wa Nikipata Nauli wa Mrisho Mpoto, bora kujenga daraja.
Yeah.
Wimbo wa mwaka gani?
Muda mrefu sana.
Ni kitambo sana.
Kitambo, lakini ukiupiga leo maudhui yake
Kitambo mno.
Bado yanaishi.
Bado yanaishi kabisa.
bado yanaishi, kwa sababu hauna skendo, hauna kitu, ulikuwa umebeba falsafa na content kwa wakati huo.
Jumbe. Naam.